Hii ni Misha's TV, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, karibu katika chaneli yako pendwa ya Misha's Online TV. Tafadhali usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali. Karibuni. Na leo nimewaletea mada kwa wale wanawake wenzangu, jinsi ya kumhandle mume wako, yani fanya haya kwa mume wako. Moja, mwite kwa jina la utani. Lakini pili, mwache atumie mamlaka yake yeye kama kichwa cha nyumba. Tatu, usimcheke akiwa ameumizwa kwa jambo fulani. Nne, kaa kimya pale atakapokuwa na hasira. Unaweza ukaenda kumuomba msamaha na kumweleza kwa nini ulimkosea pale hasira zitakapokuwa zimemwisha. Lakini tano, kuwa na haraka ya kumuomba msamaha pale unapokosea. Sisitiza juu ya msamaha na busu pale anapokusamehe. Sita, ongea mazuri yake na yeye kabla ndugu yake au jamaa na marafiki hawajafanya hivyo. Saba, waheshimu wazazi wake. Nane, msisitize kuhusu kwenda kuwasalimia wazazi wake na kuwapelekea chochote, na afanye hivyo kwa wazazi wako pia. Lakini tisa, msurprise kwa chakula hakipendacho, hasa kipindi kile anapokuwa na msongo wa mawazo. 10, usiruhusu dada wa kazi amwandalie chakula mume wako ukiwa nyumbani. 11, mkaribishe kwa kumkumbatia anapotoka kwenye mihangaiko yake, msaidie mzigo aliokuja nao au hata begi. Lakini 12, tabasamu pale unapomtizama, vaa nguo nzuri na jipendezeshe pale mnapotoka wote kwenda kwenye tafrija mbalimbali. 13, mpigie simu na umwambie kwamba unampenda na umemkumbuka. 14, muamshe asubuhi na umpe romance, kisha kwamba ifike hatua ya kuhitaji umpe hata jishughulisha na wanawake wengine siku hiyo. Lakini 15, kamwe usithubutu kutamka kuwa hakuridhishi na tendo la ndoa. Lakini tafuta njia ya muafaka na ufike juu ya ujumbe wako. 16, mwambie ni kiasi gani una bahati kuwa naye kama mume wako. 17, mkumbatie tu bila sababu yoyote ile. 18, mshukuru Mungu kwa kupata Adamu wako katika maisha yako. 19, kumbuka kumuombea na kumkabidhi mikononi mwa Mungu. Lakini 20, tengenezeni utaratibu wa familia nzima kumshukuru Mungu kwa pamoja kila asubuhi na usiku kabla ya kula. Mungu abariki ndoa yako. Mlio single mkapate wapenzi wenye mapenzi ya kweli leo daima, na sio serious ya mahusiano. Wanaokupotezea muda wako wajikatae kwako mapema ili wasikuzibie nafasi yako kutimiza kusudi lako kwa Mungu, kwani usiseme amen.
Karibu, karibu.